هي زوجتي عنوانها عنواني، وحبيبتي بستانها.
Tupo katika studio ya Faidika na Mawaidha. Sheikh Hamisi, ulitaja haki za mke kwa mumewe. Sasa hivi nataka ututajie haki za mume kwa mkewe.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Haki kubwa kabisa kwa mke kwa mumewe ni as-sam'u wa taa, ni kumsikiliza mume wake na kumtii mume wake katika yale ambayo ndani yake hakuna kumwasi Allah subhanahu jalla jalaluhu. Fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Muumba.
Fi maasiyati al-khaliq.
Kwa maana sehemu kubwa ya maisha ya mwanamke inatakiwa yawe katika kumsikiliza mume wake na katika kujitahidi kumridhisha mume wake, na ndio maana imekuja kwamba mwanamke atakaishi akamridhisha mume wake, basi ni miongoni mwa mambo matano aliyoyataja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yatampelekea yeye mwanamke kupata janna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo wanawake katika wao, yani hukuki zao wanazozipata kutoka kwa waume zao ni nyingi, lakini wao haki kubwa ambayo inawajibikia juu yao ni as-sam'u wat-ta'a. Na baada ya hayo kuna haki ya kujihifadhi, kumhifadhia yule mwanamume mali yake na kumhifadhia watoto wake na malezi na kuilea familia yake kwa ujumla katika yale ambayo yanamwajibikia katika majukumu ya nyumba, mambo ya kuandaa chakula, mambo ya kuandaa nyumba. Yote haya ni katika wajibu wa mwanamke. Kwa maana nyingine ni haki ya mume kuipata kutoka kwa nani? Kwa mkewe.
Kwa mkewe.
Taksiri itakuja, matatizo yatakuja itakapotokea kwamba kuna taksiri, kuna kufupisha katika kutekeleza haki hii. Barakallahu fikum.
Barakallah.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.